Ichuni, kaunti ndogo ya Masaba Kusini, wanahofia usalama wao kufuatia visa vya wizi katika eneo hilo. Wakazi hao walidai wimbi hilo la uhalifu limekuwa likifanywa wakati jengo jipya la kituo cha polisi lililojengwa na mbunge wa eneo hilo Ezekiel Machogu likiwa limelala hoi bila kutumika kwa huduma zozote za kuhakikisha kuna usalama.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, imekuwa kama ada, huku wakilazimika kusafiri kilomita kadhaa kutafuta huduma za usalama huko Ramasha.
Kwenu mnaenda Lamasa na Lamasa ni mbali. Kwa hivyo ndio sababu tunataka security haraka hapa. Tunaibiwa vitu mchana na usiku, hatulali.
Wakazi hao walimwomba katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Fred Matiang'i kuzindua kituo cha polisi ambacho kitatoa huduma karibu na wananchi.
Tunaomba Mheshimiwa Matiang'i ufanye ima kwa kupenda kwako ukuje tu tusaidie, juu hatuna security, tunaogopa hata kuenda sokoni.
And that is why we collectively as residents were here today requesting those in charge, Mwaso, our CS, that is Dr. Fred, to give us police in this police station. We don't know why there could be an institution and there are no police.
Dennis Ombaba alisema wametoa wito wa kuanzishwa kwa kituo kipya cha polisi kutokana na kuwepo kwa shule kadhaa ikiwa ni pamoja na taasisi ya mafunzo ya kiufundi na ukuaji wa miji kutokana na mji wa Keroka katika maeneo jirani.
We have an institution in this area that is an educational institution, that is a TTI, where there is a lot of students in the institution, and those students are coming from various places. That is why we were given this police station.
Huku akimpongeza mbunge wa eneo hilo kwa kuanzisha kituo cha polisi, Pamela Gekonge alitoa wito wa kuzinduliwa kwa kituo hicho ili kupunguza wimbi la wizi.
Juu ukitoka sokoni, wanyang'anyi wako njiani wanataka kupiga wakunyang'anya hata nyanya yenye umenunua. Hata watoto wetu wanaogopa kutoka kwenda shuleni juu hakuna security. Wakitoka wananyang'anywa hata vitabu kwa njia.
Mkazi mwingine alilalamikia ukosefu wa usalama ambao haukuweza kushughulikiwa na kituo cha polisi kilicho karibu kutokana na changamoto za mipaka ya kiutawala.
Kwa maana vile tunaenda Keroka tunaambiwa boundary iko.
Naam, tunatumai kuwa washikadau